Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nina darasa zuri kwa jina la Yesu. Leo tunaenda kuangalia shetani hataki ujue haya mambo tisa. Shetani hataki ujue haya mambo tisa. Kwa sababu gani? Anaogopa sana. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini shetani anatuogopa, ila sisi hatujui. Ndio maana yuko tayari kutuletea hofu, yuko tayari kutushawishi. Kwa sababu gani? Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kumbuka una mfano wa Mungu. Ukiwa na mfano wa Mungu, wa sura halisi ya Mungu, kwa nini shetani asikuogope? Kumbuka shetani aliumbwa na Mungu, na sisi tuna mfano wa sura ya muumbaji, sio muumbwaji. Kwa hiyo Mungu ametuheshimisha na kutupa kibali. Ndio maana shetani anapambana na sisi ili tumwasi Mungu. Kwa hiyo sasa shetani anaogopa haya, hataki uyajue. Kwa ukiweza kushinda, ndugu yangu, shetani hatakuwa na mamlaka tena juu ya maisha yako. Kusoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 10, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Soma kitabu cha Yakobo 4:7-10, anakuambia basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa maombolezo, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Sasa mtu wa Mungu, kokote kule unakonisikiliza, nataka nikwambie shetani anaogopa haya mambo tisa. Cha kwanza, madhara ya miziki ya kidunia. Shetani hataki ujue hilo, anaogopa ukijua haya tisa, ndugu yangu ataanguka. Ndio maana uko tayari kusikiliza miziki ya kidunia, video, picha za giza, video za giza. Hayo yote shetani anahofia ukiyajua, ndugu yangu anaangamia. Kwa hiyo ukizidi kuyashikilia, unazidi kuwa karibu na shetani. Ukiachilia, Mungu anakuwa upande wako. Kitu cha pili ambacho shetani anahofia usikijue ni kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na una sura halisi ya Mungu. Shetani hataki hicho kitu ukijue, kwa sababu anajua ukikijua basi utapata ile nguvu na utachukua haki yako. Lakini pia shetani hajui kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako. Kwa hiyo hicho kitu hataki ajue kwamba una haki na ulishalipiwa gharama zote. Lakini tatu, wewe ndo mtawala wa kitu chochote, kwamba umepewa mamlaka ya kufungua au kufunga. Ndio maana maandiko yanasema kwamba utafunga chochote mbinguni na duniani kitafungwa, utakachokifungua mbinguni na duniani kitafunguliwa. Hayo ni mamlaka ambayo kila mwanadamu yeyote amepewa, ila watu wengi shetani ametudanganya. Kama Eva alivyoweza kudanganywa, ukifanya hivi utakuwa kama Mungu. Na wakati sisi tulikuwa na mfano wa Mungu, tulikuwa hatuna haja ya kumsikiliza kwa sababu tulikuwa tunatafuta kitu ambacho tunacho. Huo ni uongo na ni shetani huwa anatumia sisi wanadamu kutupumbaza na kutuangamiza. Nataka nikwambie, ukisoma kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, anakwambia tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo wewe una mfano halisi, lakini shetani anataka usijue kama wewe ni mtawala na una mfano halisi wa Mungu, na wewe ndio umeumbika kutawala, kumiliki. Ndio maana ukifuatilia vizuri mstari wa 28 anakuambia utazidishwa na kuongezwa, utatawala kila kitu chochote. Lakini nne, hati ujue kama Mungu anakupenda. Hataki ujue kama Mungu anakupenda, hataki ujue. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini maandiko ameweka wazi kusema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Kwa Mungu, kwa sababu ya upendo wake wa dhati, alikuwa tayari kumtoa hadi mwanae. Sasa kama ni upendo huu ametuonesha, kwa nini sisi tuna mashaka, tuna hofu, tuna wasiwasi, tuko tayari kwenda kwa waganga, tuko tayari kumwabudu shetani, tuko tayari kuziacha njia za Mungu, tuko tayari kuiacha sheria ya Bwana na kuanza kufata sheria za kishetani? Leo Anza kujua haki yako kwamba Mungu anakupenda na anataka kuokoa. Ukijua hivyo, basi shetani hatakuwa na mamlaka tena juu ya maisha yetu. Ndio maana maandiko yanakuambia hivi kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, si kwa kukosa maombezi, si kwa kukosa kuwekewa mikono, ila maarifa. Tukijua maarifa haya, basi Mungu atatusaidia. Tano, hataki ujue madhara ya kwenda kwa waganga na kusafi na kusifia uchawi. Watu wengi hapa duniani huwa tukiona chochote kinachofanyika na mtumishi wa Mungu tunasema huu uchawi, Freemason. Mara unashangaa tunaenda kwa waganga, tunahisi tutapata neema. Ndugu yangu, unajikaanga kwa mafuta yako mwenyewe. Unapoanza kwenda kwa waganga, unapoanza kutumia uchawi na ushirikina kwenye kazi yako, biashara yako au huduma yako, jua moja kwa moja unajitenga na Mungu. Jua hasira ya Mungu itawaka so muda mrefu na utaangamia tu. Sita, shetani hataki ujue madhara ya kusoma nyota au viganja vya mikono yako. Watu wengi tumeshika elimu ya kishetani, ya faraki, ya kusoma nyota kila wakati. Tunaangalia, oh, sijui siku yangu ya kuzaliwa iko hivi, sijui oh, sijui nini nini. Hayo yote, elimu hizo zote ni za kichawi. Utaangamia. Lazima ufikirie kujua kwamba ahadi za Mungu zipo kwenye maandiko matakatifu. Ukiweza kusoma maandiko utaijua ahadi ya Mungu, na kadri unavyojisogeza kwa Mungu kuna manabii, lakini pia mbali na manabii kuna Roho Mtakatifu ambaye atakuelekeza, atakufundisha na kukuongoza. Kwa hiyo unachotakiwa ni kumtafuta Mungu sana ili aonekane kwenye maisha yako, kwa sababu maandiko yameweka wazi kwamba nitafuteni nanyi nitawaonesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Lakini pia Mungu ameweka wazi, amesema ombeni nanyi utapata, tafuteni utaona, bisheni. Kwa hiyo Mungu yupo, ila kwa wale wanaojitoa kwa ajili ya kumtafuta. Watu wengi hapa duniani tunapochoka kuomba, tunapochoka kumweka Mungu karibu, tunapochoka kumtafuta Mungu, tunahisi msaada utatoka kwa waganga, utatoka kwa wasoma nyota, utatoka kwa wasoma viganja vya mikono, lakini unajichelewesha na unaenda kujiangamiza wewe na uzao wako wote. Saba, shetani hataki ujue umuhimu wa kutofanya zinaa kabla ya ndoa. Vijana wengi leo nyota zao zimeibiwa. Maisha ya watu wengi yameharibika. Familia nyingi zimeharibika. Ukoo wote umeharibika. Familia nyingi zimevunjika, zimeharibika. Watu hawafanikiwi kwa sababu ya zinaa. Ni lini utaacha zinaa ili Mungu aanze kufanya jambo kwenye maisha yako? Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20, anakuambia ikimbie zinaa kwa sababu dhambi zote unazifanya nje ya mwili, lakini yule anayefanya zinaa anafanya juu ya mwili wake mwenyewe. Anakuambia, je, haujui kama mwili wako ni hekalu la Bwana ili atukuzwe ndani yako? Anakuambia acha. Maisha ya watu wengi hapa duniani, shetani amechukua nafasi kubwa ya kueneza zinaa. Muda mwingine picha za uchi mitandaoni, miziki ya uchi mitandaoni, vitu visivyofaa, vitu vinavyoendekeza zinaa. Muda mwingine utasikiliza nyimbo zinakwambia oh, kafanye zinaa. Nyimbo zitakwambia oh, kusui kalewe pombe, kafanye 1 2 3. Hayo yote ni kwa ajili ya kukutengenezea kizazi chako wewe uje uangamie kwenye mikono ya Mungu. Ndugu yangu, leo badilika. Sikiliza vitu vya maana vitakavyoweza kukuleta karibu na Mungu. Lakini 8, shetani hataki ujue madhara ya dhambi kwa ujumla juu ya maisha yako. Ni lini utaacha wivu? Ni lini utaacha usengenyaji? Ni lini utaacha maneno mabaya? Ni lini utaacha wizi? Ni lini utaacha kudhulumu? Ni lini utaacha kushindwa kuwasaidia watoto yatima na wajane? Ni lini utaacha kuwadhulumu watu haki yao? Ndugu yangu, position ulionayo serikalini, kwa nini unaitumia vibaya? Maisha uliopewa, kibali ulichopewa na Mungu, kwa nini unakitumia vibaya? Usipoweza kufata sheria ya Bwana na haki ya Bwana, ndugu yangu, baadaye utakuja kujuta na kuangamia. Leo jichunguze kwenye maisha yako. 9, shetani hataki ujue kwamba utakatifu unawezekana. Watu wengi hapa duniani tunahisi utakatifu hauwezekani, lakini ndugu yangu, bila utakatifu utaangamia tu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na wale wamwabudu yafaa wamwabudu katika roho na kweli ya utakatifu. Lakini kama si mtakatifu, ndugu yangu, mbingu isahau, kwa sababu shetani Piga upofu watu ili waache maisha matakatifu, waishi maisha ya dhambi, ili ajipatie watu watakaoangamia nao siku ya mwisho. Wewe ni lini utaanza kubadilika? Ni lini utaanza kufata sheria ya Mungu? Ni lini utazijua siri hizi ili shetani asipate nguvu kwenye maisha yako na kukuogopa? Leo badilika, fata sheria ya Mungu, mpende Yesu Kristo, kwa sababu ndo njia pekee itakayokufanya upate uzima wa milele na ufanikiwe sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, naupenda sana sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.